Mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja mkazi wa kijiji cha Katisungungu mkoani Katavi afariki dunia baada ya kushambuliwa na fisi. Na katika michezo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda asema lugha ya Kiswahili imeendelea kuwa nguzo muhimu kwa kuimarisha umoja, kukuza sanaa na utamaduni wa Tanzania. Habari ya asubuhi mtazamaji wetu, bila shaka hujambo na karibu katika kipindi cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Salma Shabani. Tunaanza na taarifa ya habari na baadaye tutakuja kumulika yale yaliyoandikwa katika magazeti yaliyotufikia asubuhi hii. Mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 4 aliyetambulika kwa jina la Kulwa Evodius, mkazi wa kijiji cha Katisungunga, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi, ameripotiwa kufariki dunia baada ya kushambuliwa na mnyama fisi. Mwandishi wetu Pasco Katona ana taarifa zaidi kutoka huko.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, baada ya kukamilika kwa sherehe ya ubatizo iliyokuwa ikifanyika kijijini hapo, ambapo inasemekana mama watoto wawili mapacha Kulwa na Doto, katika mazingira ya kushangaza, fisi alivamia nyumba hiyo na kisha kumbeba mtoto mmoja na kutoweka naye.
Kauliza mara mbili mara mbili, kwa sababu toka nimezaliwa mpaka nimefika kima hiki hapa sijawahi kusikia kuwa kwamba kuna fisi kala mtu. Basi kwangu binafsi ikabaki kuwa kwamba ni mshangao. Kajiuliza mara mbili mara mbili, lakini jibu sikulipata. Ni mapacha, na ndani ya mapacha hao ndio mmoja wao amefariki ambaye ni Kulwa. Kwa hiyo ndani ya hao wawili amebaki ni mmoja tu, mtoto wake.
Kwa kweli changamoto ya fisi kwenye hicho kijiji ipo, kwa sababu ni mara kwa mara alikuwa anakuja anafukuzwa, anakula wanyama kama nguruwe, na sehemu hiyo ina mabanda mengi ya nguruwe. Kwa hiyo changamoto ya fisi yenyewe ipo na watu wanamuonaga anakuja majira ya usiku kuanzia saa 4, saa 3 anakuja kuchukua wanyama. Na jana ndio kimetokea hilo tukio, ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku, baada ya mama kumweka mtoto ndani, kutoka kwenda kuchukua nguo, anarudi anakuta mtoto hayupo, kuja kufuatilia kumkuta fisi ameshamchukua yule mtoto. Na baada ya fisi kumchukua yule mtoto akaenda kumkuta mtoto akiwa ameshakufa. Na asubuhi ya leo huyo fisi kaonekana mwa watu, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanawakimbiza. Kwa hiyo ni kitu hatari sana kwa kweli kwa kijiji. Tumepata ni changamoto kubwa na ni pigo kubwa sana, kwa sababu amefikia hatua ya kuweza kuhatarisha maisha ya binadamu.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya manispaa Mpanda Dr. Limbo Mazoya amethibitisha kupokea mwili wa mtoto huyo na kubainisha chanzo cha kifo cha mtoto huyo ni majeraha yaliyotokana na kushambuliwa na mnyama huyo eneo la kichwani.
Jana usiku mida ya saa 6 tulipokea mwili wa mtoto wa takribani umri wa mwaka mmoja. Mwili ule uliletwa na baba wa mtoto, kwa maana baba wa marehemu wa yule mtoto, ambaye mtoto baada ya kufanyika uchunguzi ulibainika kuwa na majeraha kichwani, maeneo ya kichwani ndio kulikuwa na majeraha na mtoto alikuwa ameshafariki tayari. Uchunguzi uliofanyika wa awali ulionyesha kuwa ni shambulio la mnyama ndio lilosababisha majeraha kule kichwani na ndio yalopelekea kifo cha yule mtoto.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Katona wa Channel 10.
Asante Pasco Katona kwa taarifa hiyo. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanatarajia kunufaika na huduma za kibingwa karibu na makazi yao baada ya serikali kutenga zaidi ya shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Taarifa ya Yusufu Kayanda kutoka mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya waziri wa afya wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali hiyo ya mkoa wa Ruvuma, naibu waziri wa afya Dr. Florence Samiza amesema tayari serikali imetenga takriban shilingi bilioni 2 kwa ajili ya mradi huo na kuomba zaidi ya shilingi milioni 600 kutoka hazina ili kumwezesha mkandarasi kurejea eneo la kazi na kuharakisha kukamilika kwa jengo hilo, huku akisisitiza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha hospitali zote za rufaa za mikoa zinatoa huduma za kibingwa.
Hatuwezi kuendelea kuona jengo hilo zuri kubwa lenye huduma nyingi lisiishe, kwa sababu kwa sasa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Ruvuma inatoa huduma za kibingwa 8, na sisi kama serikali tumeongeza huduma za kibingwa kwa hospitali za rufaa za mkoa Mpaka huduma 16.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Ruvuma Dr. Magafu Majura amesema ujenzi wa kitengo cha kusafisha damu umegharimu zaidi ya shilingi milioni 600, huku mashine 10 za dialysis zikiwa na thamani ya shilingi milioni 226 na tayari zimeanza kutoa huduma kwa wananchi, huku baadhi ya wananchi wakishukuru serikali kwa kuendelea kuwawezesha katika sekta ya afya, wakisema kukamilika kwa hospitali hiyo kutapunguza gharama za matibabu na usafiri.
Tunao pia ujenzi wa jengo la kuchuja damu dialysis ambalo gharama yake ni shilingi milioni 600 na ujenzi huu ulifanywa kwa njia ya force account. Mradi wa ujenzi wa jengo hilo la kusafisha damu kimsingi umekamilika kwa 100% na umeanza kutoa huduma baada ya mafunzo ya awali kwa watumishi kufanyika. Tunazo mashine 10 katika hilo jengo la dialysis zenye thamani ya shilingi milioni 226 107 elfu na 126 ambazo zilinunua kutoka bohari kuu ya dawa MSD.
Kwa kweli kukamilika kwa majengo haya tutapunguzia gharama kubwa sana za matibabu, na tutashukuru sana endapo kama gharama zitapungua na shughuli zitakuwa zimeisha haya majengo.
Kutokana na kukamilika kwa jengo hili, kwanza litawapunguzia wananchi wa hapa Mwenge Mshindo na maeneo mbalimbali yanayotuzunguka kuepuka gharama kubwa za matibabu na isitoshe gharama za usafiri pale wanaposafiri kupata matibabu nje ya mkoa huu.
Kutoka Ruvuma, Yusuf Kayanda, Channel 10.
Asante kwa taarifa hiyo, Yusuf Kayanda. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS imezindua kampeni ya NPS Urithi wa Kijani ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kuhifadhi mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi sambamba na kuchangia utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 inayolenga uchumi shindani unaozingatia matumizi endelevu ya maliasili. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Kampeni hiyo yenye kauli mbiu ya pamoja tunapanda miti, pamoja tunalinda mustakabali wa taifa imezinduliwa jijini Dodoma na mkurugenzi wa mashtaka DPP Bwana Sylvester Mwakitalu akiongozana na management ya watumishi wa NPS, huku akisisitiza umuhimu wa upandaji na utunzaji wa miti katika kulinda mazingira na vyanzo vya maji.
Pamoja na kutoa huduma bora za mashtaka, bado Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inalo jukumu la kuhakikisha tunatekeleza afua zote za mazingira, la kuhakikisha tunatekeleza miongozo, sera na maelekezo yote ya serikali.
Kupitia kampeni hiyo, NPS inalenga kuhamasisha watumishi wake, taasisi za umma, wadau mbalimbali na wananchi kushiriki kikamilifu katika upandaji na utunzaji wa miti, kujenga utamaduni wa kuhifadhi mazingira na kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa misitu katika maendeleo endelevu ya taifa.
Tutapanda miti lakini kwa lengo kubwa la kulinda mustakabali wa taifa letu. Mazingira yakiharibika, hakuna mtu atakuwa salama. Hii ni kampeni ambayo tutaitekeleza nchi nzima.
Ya kwamba tunatoa shukrani nyingi kwa hekima na mwongozo ambao amekuwa akitupa katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira bora. Tunakushukuru sana mkurugenzi. Iko miti ya matunda ilishapandwa. Leo tunazindua kampeni hii, lakini si kwamba ndio mara ya kwanza tunapanda miti.
Aidha, NPS imeeleza kuwa kampeni hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya taasisi katika kuimarisha utunzaji wa mazingira na ikolojia, sambamba na kuunga mkono jitihada za serikali za kuhifadhi bayoanuai, kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha rasilimali za asili zinaendelea kunufaisha vizazi vya sasa na vijavyo. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Hiyo Amani Mbando. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, Nurdin Babu, ameongoza wajumbe wa kamati hiyo kutembelea maeneo mbalimbali ya biashara katika manispaa ya Moshi kwa lengo la kuhamasisha amani, utulivu na mshikamano wakati huu taifa likiwa kwenye maadhimisho ya wafanyabiashara Sabasaba. Hii hapa taarifa ya Ahmad Nandonde kutoka Kilimanjaro.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Babu amesema serikali itaendelea kuimarisha ulinzi na usalama ili kuhakikisha wananchi wanafanya biashara na kuendelea na shughuli zao katika mazingira tulivu, akisisitiza kuwa amani ndio msingi wa ukuaji wa uchumi, uwekezaji na maendeleo ya wananchi.
Nimeamua kuja kuwasalimia.
Tunashukuru sana mkuu.
Na hii itakuwa kawaida yetu ya kuja mara kwa mara. Nimefurahi sana kwamba kuona wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro Na manispaa ya Moshi mnaendelea kufanya shughuli zenu za kutafuta riziki. Sasa wakitokea watu wakianza kutuvuruga, mtakuwa hamjui nini la kufanya.
Aidha, amewataka wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa kuhusu watu au vikundi vinavyojaribu kuchochea au kuhamasisha vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi.
Hata ukishika bango, hata ukifanya nini, kwani bango ndio linamaliza tatizo? Lakini Watanzania wote ni askari. Kama wewe sio askari, basi wewe sio Mtanzania.
Naye kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema jeshi la polisi limejipanga kikamilifu kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuimarika katika kipindi chote.
Ninawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunapita, tumeanzia soko la Manyema, Mbuyuni, maeneo mbalimbali na stendi za bodaboda. Wananchi wanaendelea na shughuli zao.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliojitokeza katika maeneo mbalimbali waliopitiwa na kamati ya ulinzi na usalama wakaipongeza serikali kwa juhudi kubwa za kuendelea kuimarisha amani nchini.
Vurugu hizo zinaleta changamoto kwenye biashara, na tukiangalia hali halisi ya maisha ni ngumu, watu wanatakiwa wapambane kutafuta maisha.
Amani iliyoko stendi ni kubwa mno, Mheshimiwa Babu. Mimi niliona Oktoba 29, nikaona tarehe 9, nikaenda nyumbani nani usalama huko. Kwa hili naloliona mimi hapa Moshi, mzee Kalala. Nenda kapumzike.
Kuwa na amani. Atakayetuvuruga tutadili sisi wenyewe.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Kilimanjaro.
Asante kwa taarifa hiyo Ahmad Nandonde kutoka huko mkoani Kilimanjaro. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi nchini imewataka wananchi kusajili ardhi ili wamilikishwe maeneo yao kisheria kwa kupewa hati miliki zitakazowasaidia kuepusha na migogoro ya ardhi pamoja na kunufaika kiuchumi kupitia mikopo inayotolewa na taasisi za fedha. Henry Kavirondo ana taarifa kamili kutoka mkoani Mwanza.
Tulikuwa hatulijui, hatuwezi kupata mkopo.
Kipindi cha nyuma ulikuwepo udhulumaji.
Dr. Akwilapo, waziri mwenye dhamana katika wizara hiyo, anatoa agizo hilo baada ya kukabidhi hati miliki za kimila 527 kati ya 1300 zilizoandaliwa zitakazoendelea kukabidhiwa kwa wakazi wa kijiji cha Sorwe kilichopo kata ya Nyambiti wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza.
Hii ndio namna ambazo tutalinda ardhi zetu na hazitachukuliwa na matapeli. Niwaambie, twendeni taratibu kwenye swala hili, usiende kichwa kichwa, utachukuliwa ardhi yako. Ukombozi wako, salama yako ni kuingia katika mifumo hii ya kupata hati ya eneo ambalo unamiliki.
Jukumu hili la upimaji wa ardhi limesimamiwa na kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza Wilson Luge kupitia ofisi ya mkoa ikishirikiana na halmashauri pamoja na kampuni ya GMS Consultants Limited.
Kwimba vijiji ambavyo vina mipango ya matumizi ya ardhi viko vijiji 20, na mpaka sasa hivi katika hivyo vijiji 20, vijiji 15 tayari vimeshafikiwa.
Katika migogoro mingi ambayo ninakutana nayo, ile ambayo inakuwa aidha ya wanafamilia, mingi inachochewa na wajukuu. Na mimi kwenye hili Mheshimiwa Waziri nimekuwa nikisimama imara.
Wananchi wa vijiji vya Ndinga na Lubuga wilaya ya Misungwi ni wanufaika kwa kupatiwa hati miliki za kimila 668, ambapo katika makabidhiano hayo Waziri Dr. Akwilapo anatumia wasaa huu kuwaonya wenyeviti wa serikali za mitaa kutokuwa sehemu ya kuzalisha migogoro ya ardhi.
Ardhi inasimamiwa na sheria, inasimamiwa na kanuni, miongozo na taratibu. Na ardhi za vijiji, mwenyekiti sio mwenye ardhi ya kijiji. Kwa hiyo yeye anasimamia kwa niaba ya wanakijiji.
Wanaolalamika watakwambia bwana mwenyekiti wa kijiji fulani mimi amenipoka eneo langu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo nalo ni eneo ambalo tunafikiri ni eneo la kuliangalia. Wananchi vijijini watambue kwamba ardhi ya kijiji ni mali ya kijiji.
Tutaendelea kutoa elimu kwa ndugu zetu hawa ili waweze kumiliki ardhi kisheria.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante kwa taarifa hiyo Henry Kavirondo. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Rajabu Abdalla, amewataka viongozi wa serikali kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo baada ya kuanza kwa mwaka mpya wa fedha 2026/2027. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani hapa, Mwenyekiti Rajabu Abdalla amewakumbusha watendaji kuwajibika kwa kuwaletea wananchi maendeleo kwenye maeneo yao.
Hatutakuwa tayari kumchekea mtendaji yote mzembe ambaye amezoea kuishi shida za wananchi. Mwananchi anapolalamika hahitaji kumwona kiongozi analalamika. Mwananchi anapolalamika kwa huduma mbovu anazozipata, ni wajibu wa kiongozi, ni wajibu aliyepewa dhamana ya kuondoa changamoto hizo, ahakikishe changamoto hizo za wananchi zinaondoka na sio vinginevyo.
Aidha, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Rajabu Abdalla ameeleza umuhimu wa amani iliyopo nchini mara baada ya kumpokea aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jiji la Tanga, ndugu Rashid Jumbe aliyehamia CCM.
Amani na utulivu ndani ya nchi yetu ukiwemo mkoa wetu wa Tanga ni kwa sababu ya hekima zake, busara zake. Ndio maana tunaona tunafanya shughuli zetu, kila mmoja anafanya mambo yake kwa amani na utulivu uliopo, ni kwa sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni miongoni mwa hoja kubwa kupita zote iliyonishawishi kujiunga na sisi leo hii, ndugu zangu.
Kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel 10.
Na katika michezo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Paul Makonda amesema lugha ya Kiswahili imeendelea kuwa nguzo muhimu ya taifa tangu mwaka 1962 ikiwa ni chombo kikuu cha kuimarisha umoja, mshikamano na utambulisho wa Watanzania. Hii hapa ni taarifa kamili.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani 2026 yanayofanyika jijini Paris, Ufaransa, Mheshimiwa Makonda amesema serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kuhakikisha Kiswahili kinaendelea kukua na kupata nafasi kubwa zaidi katika jukwaa la kimataifa. Aidha, Mheshimiwa Makonda amewapongeza Watanzania wanaoishi ughaibuni diaspora kwa mchango wao mkubwa wa kuisambaza, kuilinda na kuiendeleza lugha ya Kiswahili pamoja na utamaduni wa Kitanzania katika mataifa mbalimbali duniani.
Ni imani yetu kwamba Kiswahili kitaendelea kumea katika nchi za Ulaya na maeneo mengine. Aidha, ni tumaini kwamba maendeleo ya lugha ya Kiswahili yatawanufaisha wadau wa Kiswahili ambao daima wamekuwa wakipigania Kiswahili. Tukuze na kueneza Kiswahili kwa kuzingatia usemi wa Shaaban Robert kwamba titi la mama ni tamu, jingine haliishi hamu. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwetu sisi Tanzania ni Kiswahili ni tunu kwa amani, mshikamano na diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi langu la mwisho kwako itakuwa ni kukuomba pia utatuzindulia kamusi ya Kiswahili kwenda kwa Kifaransa ili kuhakikisha ya kwamba nchi zote zinazoongea Kifaransa zinapata nafasi ya kujifunza Kiswahili.
Mimi ni Eden Bahati, Channel 10.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tutakuja kumulika yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti asubuhi hii. Jina langu ni Salma Shabani.